Uongozi wa klabu ya Fountain Gate FC umemsimamisha kipa wao namba moja ambaye ni raia wa Nigeria Bwana John Noble kutokana na tuhuma za makosa ya kifundi na kisaikolojia. Sasa afisa habari wa timu hiyo Bwana Issa Mbuzi amesema kamati ya maadili itakutana kujadili hatima ya Noble ambaye pia amewahi kuchezea klabu ya Enyimba FC kutoka kule nchini Nigeria. Noble aliondolewa kambini kwa usalama wake baada ya lawama kutoka kwa kocha na wachezaji wenzake kufuatia kipigo cha magoli 4-0 kutoka kwa klabu ya Young Africans. Sasa kocha Robert Matano alidai kipa huyo bana amepeana magoli mawili kipindi cha kwanza. Mbuzi amewataka mashabiki kusubiri maamuzi ya kamati bila minong'ono. Tafsiri yake itakuja na maamuzi kwa namna ambayo itakuwa ya uwazi bila kumpendelea mtu yeyote. Jambo kubwa ambalo linamweka hatiani Bwana Noble ni namna ambayo magoli mawili yaliyoruhusu kipindi cha kwanza dhidi ya klabu ya Young Africans, ikidaiwa kuwa ni njia nyepesi sana ameruhusu yale magoli. Goli moja ilikuwa ni mpira ameudaka hivi alafu kama ile akauachia ukienda kumkuta Clement Mzize naye akasukumiza kambi, akasukumiza golini, kitu ambacho kimefanya watu wengi waweze kusumbua na kusema bana, inawezekana huu mchezo bana uliuzwa au huyu golikipa alikuwa amepewa pesa ili aweze kufanya kitu ambacho anakifanya. Siku za nyuma pia nchini Kenya kulitokea kesi kama hii, yani golikipa alionekana akiwa kwenye gari anaongea na watu wanabageni kuhusu bei kutokana na matokeo ambayo walikuwa wanahitaji. Golikipa lakini akaondoka bana, akakutwa hana hatia na hivyo klabu yake ikaendelea kutumia huduma yake, japo kwa hivi sasa amekosa uaminifu kabisa, maana watu wamekuwa wakiendelea kuzileta risiti zake za yale magoli ambayo alikuwa ameyaruhusu. Lakini kitu kikubwa ambacho Noble kinamweka hatiani ni namna ambavyo ameruhusu yale magoli akiwa na klabu ya Young Africans. Hivi sasa klabu ya Yanga inakuwa na kesi nyingi sana za kwamba wananunua mchezo ama wanalipia mchezo ili kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Siku ya jana Yanga imeondoka na magoli 4-0 kutoka kwa Fountain Gate, akitazamwa golikipa Noble ambaye aliruhusu magoli mawili na kisha kutolewa, lakini golikipa mwingine ambaye pia alikuja kuingia na yeye aliruhusu magoli mawili, japokuwa yanahitajiwa kama ni magoli ya mchezo tu, kwa hiyo lakini ya Noble yanatajwa kama yalikuwa ni ya kuwanyong'onyesha wachezaji wenzake na kuwafanya wasiendelee kupambana. Hiyo ni taarifa ya kutokea NBC Premier League. Endelea kuwa karibu na Locha Media kwa sababu ndio sehemu pekee itakufikia taarifa kama hizi, na uendelee kuwa wa kwanza kujivunia uhondo kama huu.